Madhambi makubwa sana tuyafanya wanaume. Mwanamke ulikuwa wampenda sana, ukamtia maneno mpaka akukubali, akaona mwanamume ni huyu bwana, azungumza vizuri mashallah, akakubalia. Kenda kwao, bana mimi sina kitu lakini naanza na hizi 5,000 wadaiwa. Mke akasema talipana pole pole, twaishi talipana. Kumbe wewe nia yako ni umtumie tu kiasi cha muda kisha umwache. Ukakaa naye baada ya muda ukamwacha yule mwanamke na mahari ukenda nayo. Basi tuambiwa watu wenye madhambi makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu wa kwanza ni huyu ambaye kwamba atamuoa mwanamke ili tu atimize haja za mwili wake, akishamalizana naye amkimbie, amuate, ampe talaka, kisha yeye aondoke akiwa bado yule mwanamke yeye mdai. Kuna ile umeshindwa, hiyo kitu kingine ndugu yangu Muislamu. Nilikuahidi mke wangu nitakulipa, lakini maisha wayaona yalivyo, twaishi pamoja, sija kuacha, twaishi, lakini wayaona hali ilivyo. Huko kutafuta chakula cha siku ndhiki, tatafuta mahari. Mke wangu wandai mahari kweli wewe, lakini wala hapa waishi, nakuvisha, nalipa nyumba, nalipa stima, waziona pesa wapi zinakwenda. Huelewa mwanamke, na watu wana huruma hawa watu. Mwenyezi Mungu amewaumba wana huruma wanawake. Lakini umemuoa mtoto wa watu, umempata ni mwanamwali, mwili wake ulikuwa ni mzuri, ukauharibu mwili wake, akakuzalia, kifua chake kaharibika, mwili wake ukapurujika purujika, tumbo lake likaharibika, kisha baadaye ukamwacha, ukamwona si mzuri tena huyu, ukamwacha enda zake, wewe ukienda na mahari yake. Watu wenye madhambi makubwa ni hawa, sampuli ya kwanza.